Radio 47, and by the way, this morning katika What's Trending ni video moja ambayo imetrend. I think everyone was posting it yesterday. Alright? Najua nimesema pale kutangulia kwamba tumeamka katika asubuhi ambapo wewe umelala kwako nyumbani, lakini kuna watu ambao wamelala ndani. Wewe umelala kwako nyumbani, lakini kuna watu ambao wamelala ndani. Ni kwa sababu ya maandamano ya 88 pale jana. Tunawaambia Mungu aachiliwe, wasilale ndani over the weekend. Itakuwa nzuri zaidi. Naamini kwamba mawakili wale ambao wanasikiliza Radio 47 na wale ambao ni mawakili ambao wanaweza kwenda katika seli tofauti tofauti na kuwatetea watafanya hivyo na wataachiliwa leo hii. But one man who was extremely vocal during 88, no, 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 not during, before 88, one of the most vocal people, na tuliwa interview hapa ndani ya Radio 47, anaitwa Bwana Kasmuel McOure. Kasmuel McOure, one of the people who was extremely vocal katika 88 pale. Jana alitokelezea katika maandamano. Jana alitokelezea katika maandamano na alipoona kwamba polisi wanamuinda, alipoona kwamba polisi wanamuinda, ikafikia mahali polisi wakamwona, ah, basi ndio huyu kijana mwenye nywele kubwa na one way na suti ambao ni three piece, na si ndio huyu hapa. Kijana alichomoka mbio ambayo haijawahi kuonekana, mbio mpaka katika jumba la Nation Centre pale ndani. Watu wengi wakasema, jamani, tazama talanta ambazo tuko nazo katika taifa la Kenya ambazo hatuzitumii vizuri. McOure akasema kwamba mimi sitalala ndani. Kama watu watalala ndani leo, hata kuwa McOure. Mbio polisi walijaribu kadri ya uwezo wao, lakini hawangemfikia. Sikujua kama mtu anaweza kutoka mbio akiwa na suti na three piece na viatu vya moccasin. Sikuwahi kujua kama mtu anaweza kuvaa suti three piece na viatu vya moccasin na akachomoka mbio design ya Kasmuel McOure. Young man, mimi bado nakupenda na nakutakia kila la heri. Keep on fighting for the people, na asikuambie mtu yoyote. Noma ikitokea, mbio ni ile ile, unachomoka kuchomoka, and that's what's trending this morning.